Ukienda wrong, kamera ziko hapa. Next Sunday tutasema mwenye alienda wrong ni nani? Si ni kweli? Haya. Allez, célébration à droite. À droite deux fois. Allez, célébration devant. Devant, deux fois. Allez, célébration à gauche. Allez, célébration à gauche. Allez, célébration à gauche. À gauche deux fois. Célébration à gauche. À gauche, à gauche. À gauche, à gauche. À gauche, à droite. Célébration avant. Avant deux fois. Avant, avant. My God is good.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa, na kutakia heri ya mwaka mpya. Habari tena ya kupendeza. Kama upendezi basi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine tunajitakiaga wenyewe. Kama mimi sijakuona umependeza, lakini wewe jioni umependeza. Na kwenye maisha ni hivyo hivyo. Kuna mtu mmoja tulikuwa sehemu akasema mimi ni tajiri mkubwa sana, watu wakaanza kumnunia. Mimi ni tajiri mkubwa sana. Wanaangalia sasa, mbona anajigamba hivyo? Anajitamkia maisha yake sio ya kudhoofika. Wewe kama unajitamkia ni maskini, basi endelea na umaskini wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulisahau kutoa tangazo kwa katibu kwa niaba ya vijana. Tulikuwa na ratiba tukiwa tunawasiliana kwenye mtandao. Vijana si mnajua hivyo eh? Amen. Vijana si mnajua hivyo eh? Kwa hiyo tumefanya jambo kwa ajili ya wapendwa wetu walioachwa na mzazi wao kama vile ndugu zao katika Kristo. Tumekuwa na sehemu yetu ya rambirambi kwa ajili yao, na tuliona hatuwezi kusimama jana hapa nasi tuje kusema kwamba sisi vijana wa kanisa tunasema 1 2 3, hapana. Kwa hiyo tukaona ni vema tukawaone nyumbani. Amen. Tazose, Kashindi, Kitete, Jack wote ni vijana wenzetu. Kwa hiyo itakuwa vizuri tuambatane baada ya ibada twende kuwapa pole yetu kama vijana wenzao. Amen. Kwa hiyo tafadhali, inawezekana ndio ulikuwa na ratiba zingine nyingi, lakini kule hatutaenda kukawia, itakuwa tu ni muda mchache, ili mradi waone na sisi tumefika. Unajua tukifika pia ni sehemu ya faraja kwao. Amen. Kwa hiyo tujitahidi hivyo, na ile sehemu yetu tuliyofanya kwa michango tutaenda nayo na kuwaachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha katika neno la Mungu.
Siku ya Jumamosi kwenye maombi mchungaji alisema kwamba tutajitahidi kwa viwango vikubwa tuwe waaminifu kwa muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Amen. Lakini mimi kama mhubiri nitakuwa mwaminifu kwa muda wa kumaliza nikisimama kama mhubiri, kama wewe ulikuwa mwaminifu kwa muda wa kuanza. Wangapi tumeanza saa 8 kamili? Wachache sana. Wachache sana. Wachache sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu kwa muda wa kuanza na tutajitahidi pia kuwa waaminifu kwa muda wa kumaliza. Unajua sisi ni wa hapa. Kama sisi ni wa hapa, kwa mfano mimi hapa nimesimama kuhubiri ni wa hapa, hata kama yalikuwa ni mengi ya kuzungumza, tena kuna nafasi ya kuzungumza, si ndio eh? Sio kama mgeni aliyetoka mbali kwamba akienda ameenda. Kwa hiyo ndio maana mnaonaga kuna wakati mtu mmoja anaweza akachukua hata mwezi mzima anafundisha, ni kwa sababu ni wa hapa na maneno ya Mungu bado yapo ya kuendelea kuzungumzia juu ya somo hilo. Kwa hiyo sasa ninawaahidi kwamba kwa nafasi yangu, sio kwa wahubiri wote, kama tutakuwa tunazingatia muda wa kuanza, basi na mimi nitakuwa nikikata muda ukikamilika ili tumalize kwa ule muda, na kama kuna pointi zingine viongozi wangu watakuwa wananipatia nafasi kwa wakati mwingine ili tuende vizuri. Amen. Amen. Karibu katika neno. 17 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, ile sura yake ya 17, ile sura ya 17, ile sura ya 17. Naomba kama unaandika, tunataka kuangalia habari za nguvu ya upendo, nguvu ya upendo, nguvu ya upendo. Nitasoma kidogo kwa marefu hapa. Naomba tu tufuatane vizuri, na wewe ukiwa na Biblia yako. Wangapi wanazo? Amen. Amen. Wangapi wanazo? Princess hana kabisa. Bwana asaidie sana. Princess, nakusaidie bwana, mchungaji amesema wewe ni askari unaacha silaha. Tusome pamoja. 17 mstari wa 9. Tasoma kwa marefu. Ndio maana nimetaka tufuatane katika kusoma. Mstari wa 9, 17 mstari wa 9 inasema hivi: Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wa kwako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao naliwekwa wakfu mwenyewe, nalijiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana tusaidie sana. Nimesikia shauku ya moyo katika kukaa na Mungu wakati wa kujiandaa kuja kusema nawe mwana wa Mungu siku ya leo, na nimesikia msukumo mkubwa ndani yangu ya kwamba siku ya leo tujaribu kuzungumza juu ya neno hili, nguvu ya upendo. Kanisa, haleluya. Wakati natafakari hayo, nikaanza kuangalia habari ya upendo inavyohubiriwa sana ulimwenguni. Upendo unahubiriwa sana ulimwenguni, sio tu kwa sisi walio katika Kristo, lakini hata kwenye makundi ya kijamii neno upendo linahubiriwa sana huko. Mkikutana hata kwenye makundi ya jamii, neno la kuhimizana kubwa ambalo linafanya kazi, jamani tupendane, jamani tuwe na upendo, jamani, hata kama ni wapagani wa kiasi gani. Bwana tusaidie sana. Lakini pia neno hili kwa upande wetu kama wana wa Mungu waliokolewa, tunahubiriwa sana, tunahubiriwa sana habari ya upendo. Nakumbuka kama sikosei, hapa hapa kwetu Mlima Sinai mchungaji ameshahubiri habari ya upendo si chini ya mara tatu kama sikosei. Bwana tusaidie sana. Na neno la Mungu kama bado linazidi kuja mara kwa mara kwetu, tusilichukulie mazoea, tuone bado Mungu anaona kuna tatizo. Bado Mungu anaona kuna tatizo. Bado Mungu anaona kuna nafasi ambayo inatakiwa tuweze kurekebika. Bwana tusaidie sana. Nguvu ya upendo. Katika mambo ambayo Yesu Kristo wakati anaenda kuondoka duniani alikuwa anahofia sana juu ya kanisa ulimwenguni, ni mambo mawili. Jambo la kwanza, imani. Tulizungumza siku ya kumaliza mwaka, japo tulizungumza kwa uchache sana. Lakini jambo la pili, upendo. Na nimekaa nikitafakari huyu Mungu, kwa nini wakati nimepewa nafasi ya kuzungumza na watu siku ya kwenda kuanza mwaka, nikasikia neno la imani juu ya kanisa kwamba tuulizane, je, Yesu akija imani ataikuta? Lakini vile vile wakati ninasogelea Mungu kwa habari ya kuja kuzungumza na wewe wiki ya kwanza ya kuanza mwaka huu, nasikia neno hili nguvu ya upendo linakuja, tuweze kuzungumza kanisa. Maneno mawili ambayo Yesu alikuwa na shida nayo ndani yake wakati anaenda kuondoka. Wakati anakaribia kuondoka, anasema, je, mimi nikirudi imani nitaikuta? Kama vitu Mungu ni mwenye haki atawajazi, nataka magari, manyumba, mafuta ya upako mtapata, lakini akirudi atakuta imani. Bwana asaidie sana. Ila jambo la pili ambalo limemsumbua sana Yesu ni upendo ndani ya kanisa, ambapo habari ya upendo imemfanya kukaa mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Kwa ajili ya maombi alifundisha akamaliza, lakini akaona haikutosha, Akaona haikutosha, kabla ya kuondoka kwake anaenda mbele za Mungu. Anaenda mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Yesu anajua hapa duniani kitu mojawapo ambacho ni sababu ya kutupoteza ni upendo. Ni upendo. Bwana tusaidie sana. Unajua kuna vile namna ambavyo tunachukulia upendo wa Mungu na kuna vile ambavyo Mungu anaujua upendo. Kuna vile namna tunauchukulia upendo kama dunia inavyochukulia, lakini kuna vile namna upendo Mungu anavyochukulia na anavyotaka tuenende. Sofia, kuna swali pale? Naona kama mnanongoneza. Kanisa, haleluya.
Amen.
Ukiangalia katika maandiko, neno la Bwana linasema sisi tumehamishwa. Tumetoka katika ufalme wa giza na tumekuwa katika ufalme wa nuru. Na ndani ya ufalme tulionao kuna kanuni za huo ufalme ambazo haziingiliani kabisa, haziingiliani, haziwezi zikaambatana na kanuni za ufalme wa dunia hii. Yesu anasema kwamba siombei tu hawa nilionao leo, kwa sababu hawa nimewatuma, hawa watakwenda watazungumza na wengine wote watakaoamini katika neno lao nililowatuma, wote ninaomba wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja. Kwa sehemu tumejitahidi kuuendea na kutendea kazi huu upendo wa Yesu, lakini kwa sehemu kubwa bado, sehemu ndogo sana ambayo bado tunaitendea kazi ndiko kule kuwepo kwetu hapa, lakini tumezaliwa tofauti, kwamba mimi ni Mkongo, hapa tunao Warundi, tunao Watanzania na mataifa mengine, lakini pia hapa pamoja na tumetoka Kongo wengi. Mama Daniel nisingemjua, ni mwingine huko, kabila nyingine huko, mimi kabila nyingine huko, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo tupo hapa, si kama Wakristo, lakini ni kama ndugu. Bwana tusaidie sana. Na shida inayotusumbua ni ile kuona kwamba sisi ni Wakristo na tunachukulia Wakristo kama vikundi fulani ambavyo ni sawasawa na vile vikundi vya majamii yetu huko. Tunachukulia hivyo, tunachukulia hivyo. Na hii inakuwa ni sababu ya nini? Ya kile kinachofanyika duniani kama upendo kukileta kanisani kama tafsiri. Ndugu yangu, wewe sio Mkristo mwenzangu, wewe ni ndugu yangu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kama unavyojua kwamba ndugu uliyezaliwa naye kwa damu, hakuna siku huo ndugu hutakufaga, hata mngegombana kiasi gani, hata mngetishiana mapanga kiasi gani, huu ndugu hauwezi ukaishi. Hata ukisema kwamba sitakutana naga naye, hatoisha kuwa dada yako, hatoisha kuwa mdogo wako. Mmeshazaliwa, mmezaliwa. Kanisa, haleluya. Sijui tuko pamoja wana wa Mungu. Na ndivyo kama kanisa tunavyotakiwa kuona wengine kama ndugu. Kesheni dada yangu, Sofia dada yangu, Pasia kaka mkubwa. Wewe ni kaka mkubwa, kaka mdogo, na kuzidi miaka wewe. Juma kaka mkubwa, Serafina dada yangu, kama tutaishi na kuonana sisi kwa sisi kama ndugu, hapo tunaanza kurejea kwenye upendo wa Kristo ambao anautaka kanisa liwe. Bwana tusaidie sana. Sitasoma maandiko mengi sana leo. Amen. Maana watu wengi hampendagi tusome maandiko mengi. Lakini tena watu wasiposoma maandiko mnasema hawasomi maandiko. Waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Korinto. Kuna maneno ambayo tumeyaimba sana kwenye nyimbo. Sana. Kuna maneno ambayo tumeyaimba sana kwenye nyimbo. Wahubiri tumeyahubiri sana kwenye mahubiri. Lakini kwa hatua fulani bado hatujarejea katika yale maneno. 13. 13. 13. Umepata? Soma.
Korinto wa kwanza 13:1.
Baba Samueli, na wewe hauna Biblia? Suti yote hiyo ya dola 500 kabisa. Karibu some.
Biblia ndani ya simu.
Karibu some.
13:1 Biblia inasema,
Aha.
nijaposema kwa lugha ya wanadamu
Nijaposema kwa lugha ya wanadamu na lugha za malaika,
na za malaika, kama sina upendo,
kama sina upendo,
nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao.
nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao. Aha.
Tena nijapokuwa na unabii
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote,
na kujua siri zote na maarifa yote, na nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
Nijapokuwa na imani timilifu,
kama sina upendo si kitu mimi.
kama sina upendo. What is upendo? Haleluya. Okay, mimi Shukuru pamoja na kukuhubiri sana, lakini kama sina upendo ni bure. What is upendo? Endelea hapo mbele kidogo. What is upendo?
Tatu, tena nikitoa mali zangu zote
Tena huu mtume anaanza kutuchanganya, anaanza kutuchanganya. Tena nikitoa mali zangu zote
kuwalisha maskini,
kuwalisha masikini. Endelea baba.
tena nikijitoa mwili wangu niungue moto,
Huu mwili nikiutoa uteketee kwa moto,
kama sina upendo hainifaidii kitu.
kama sina upendo hainifaidii kitu. Bwana tusaidie sana. What is upendo? Siku ya kwanza mwaka nilisema nitakuwa naongeongea Kiingereza, labda kitakuwa kinapanda kidogo kidogo. What is upendo? Haleluya. Mzee wangu Mtambala ananitegemea kwenye appointment, kwa hiyo Kiingereza kisipopanda nitamwangusha. Hivi huyu mtume kweli aliyokuwa anaandika anataka tuchanganikiwe au anataka tuelewe mapenzi ya Mungu? Haleluya. Kumbe bado mtu anaweza akanena kwa lugha nje ya upendo. Kumbe bado mtu anaweza akatabiri nje ya upendo. Kumbe bado mtu anaweza akahubiri nje ya upendo. Lakini si tu hapo. Vile sasa tunavyovitafsiri kama upendo, ndo hivi vinazungumzwa hapa. Kwamba hata ungetoa akaunti. Baba yangu mzee Biaombe, tangu ulifika Marekani ukaja ukajichomeka kwenye nguruwe pap, kasema hapa ndo kuna dili. Sasa kuanzia ulianza kuweka ile akiba ulivyoingia kwenye nguruwe mpaka hivi leo, hata kwa maandiko yanasema hata ukisema naenda kutoa yote na kadi na kadi na acha, kama kuna upendo ni bure. Hivi Mtume Paulo anataka kumaanisha nini? Alafu na hivi ndivyo vitu ambavyo tumeapply kama kanisa kwamba ni upendo.
Tumeapply kama kanisa. Nitakuwa namsema Pasia juu ni rafiki yangu, hawezi akanikasirikia. Pasia akiumwa, asipomuona Kikombe anasema Kikombe hana upendo. Na hata Kikombe alikuja bure akasema uwe na amani, ila mimi nilikuja na kitu kidogo mkononi, anasema huyu ndo ana upendo. Bwana tusaidie sana. Kwa tunatafsiri vitu kama upendo, lakini hii inakuwa ni tafsiri ya dunia ambayo imeingia ndani ya kanisa, na hii inakuwa ni sababu badala ya kuleta upendo inaleta chuki. Hujaelewa kitu ninasema? Kwa sababu kama ulitarajia, Mama Jeni alizaa, sijaenda kuona mtoto. Kama yeye alitarajia upendo wangu kwake umekaa kwenye kwenda kuona mtoto wake, atasema Mtumishi Shukuru aache kule aendelee kuhubiri tu vya bongo tu, hana upendo. Badala ya kuwa sehemu ya kututengeneza inakuwa ni sehemu ya kutuharibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtume Paulo anasema hivi kwamba sio tu kutoa mali. Kuna wakati unaweza ukasema nimetoa mali, okay. Lakini wewe mwenyewe kuteketeza mwili wako, yani haupo tena kwa ajili ya mwingine, kama huna upendo ni bure. What is upendo? Pascaline, tunatafsirieje upendo? Wakati ninatafakari maneno haya, nikaja kugundua kwamba kumbe kuna mambo mawili haswa ambayo yanatuchanganya. Katika haya yote mawili, yote tunayaita upendo. Yote tunayaita upendo. Jambo la kwanza ndiyo upendo wenyewe, lakini jambo la pili linaitwa kujipendekeza. Lakini zaidi ya hilo la pili, kuna jambo lingine linaitwa kujipendelea. Yote yanaitwa upendo. Hujaelewa, nitakuelewesha. Amen. Kuna upendo wenyewe, lakini kuna kitu kinaitwa kujipendekeza. Naweza nikaja na suti ninampa Mr. Andrew. Kumbe hii suti haipo ndani ya upendo, ipo ndani ya kujipendekeza. Haitaleta matunda ya kimungu. Kesho nikimuona najipiga kifua kwamba mimi ndo nilimpa. Huo sio upendo, huko ni kujipendekeza. Hujaelewa kitu ninasema? Mr. Sango, hiyo miwani umelala au upo macho? Maana ni nyeusi, hatujui kama umesinzia au unatuona. Haleluya. Kujipendekeza. Kujipendekeza. Nataka nikwambie mambo ambayo tunayachanganya katika habari ya upendo. Ninaweza nikasimama hapa naanza kutabiri, naanza kutabiri, naanza kutabiri, naanza kutabiri, lakini sio kwenye upendo, ni kwenye kujipendekeza, ili mnione mimi na mimi ninatumikishwa kwa viwango na Mungu. Bwana tusaidie. Najipendekeza. Nikipewa nafasi ya kuhubiri nasema wiki hii ngoja nijipange sawa sawa. Ngoja nijipange sawa sawa. Mtambala ndiye alihubiri wiki iliyopita, ngoja sasa mimi nisimame sasa. Watu wataona. Mimi moyoni mwangu wakati najiandaa hicho ninakisema. Wewe sasa hautajua. Mimi nikija hapa ninaleta neno, unafikiri ninatoa neno kwa sababu ya kukupenda wewe. Lakini ninatoa neno kwa sababu ya kujipendekeza mimi. Ili mwenzangu haone yuko level chini, mimi nionekane niko level juu. Hivi tunaelewana watu wa Mungu?
Kanisa, haleluya. Na hivi ni vitu vinaharibu kanisa. Hivi ni vitu vinaharibu kanisa. Hivi ni vitu ambavyo vinaharibu kanisa. Na tusipokuwa makini, kila siku tutakuwa kwenye mgogoro. Kila siku. Kila siku tutakuwa kwenye mgogoro. Unajua, kila kitu unachokifanya usipokifanya ndani ya upendo kina madhara makubwa katika maisha yako.
Amen.
Kina madhara makubwa. Kila kitu unachokifanya, hata kazi ile ambayo unafanya kule kwenye kampani, ukiifanya nje ya upendo una shida. Hatujaelewana. Haleluya.
Amen.
Mr. Andrew, kuendesha truck kama unaifanya nje ya upendo, kuna tatizo utalipata kwenye maisha yako. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu haufanyi ili kile unachokifanya yawe ni maisha yako. Unafanya kwa sababu ya. Amen. Kwa hiyo sasa utakuwa unaumia katika kile kitu unachokifanya. Utakuwa unaumia. Wakati unaishi duniani hapa, ujue kwamba kila ambacho utakigusa nje ya upendo ni shida kwako. Ukipiga ngoma nje ya upendo ni shida.
Amen.
Kwa sababu utanikasirikia kwamba sipigi makofi. Umehangaika kupiga ngoma sana lakini sipigi makofi.
Ndio.
Mimi nimeshawahi kuona mtu anaacha mti wa ngoma, anaacha anasimama. Hawaimbi hata hawaimbi. Sasa tunajisumbua ni hawaimbi. Kwani mimi nisipoimba wewe si unapiga ngoma kwa sababu ya upendo wako kwa Mungu? Wewe unanipigia mie? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na hili ndilo tatizo la kanisa hata ndani ya nyumba zetu. Kuna kijana mmoja huwaga anajitoa sana kwenye huduma za Mungu. Nikimtaja watu wengine wanaweza kumjua. Hata mimi nimeshirikiana naye sana kwa baadhi ya huduma. Hata mimi kuja hapa ni yeye alinielekeza hapa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kijana huyo huwa anajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani kama ni mali anazitoa, kama ni muda anautoa, ana uwezo wa kusafiri hata masaa 15 kwa gari lake kwa ajili ya kwenda kwenye kazi ya Mungu. Lakini kuna wakati yapo mambo fulani yasiyo sawa kwa Mungu aliyofanya. Amen. Kijana huyu alipofanya mambo yasiyo sawa, sisi tukakaa chini tukasema kwamba haiwezekani mtumishi wa Mungu kufanya haya, kwa hiyo hatutashirikiana nawe kwenye huduma, kaa pembeni. Bwana tusaidie sana. Sasa kijana huyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao alikuwa anawafadhili vitu mbalimbali ambao nao pia tunashirikiana nao kwenye huduma hizo, wakamwambia kwamba hao watu sio wazuri kwako. Wanachokilenga ni nini? Wafanye mapinduzi, kudeta. Kwa hiyo wewe usijali, wewe sisi tuko hapa, tupo nyuma yako ekenge. Yaani hata wakiseme kwamba wanakuweka pembeni, sisi hatukubaliani na hilo. Bwana tuhurumie sana. Wakasema kwamba mti wenye matunda bwana haukosi kupigwa mawe. Tunazoea kusikia kauli hizi, si ndio? Lakini wakati mwingine mti wenye matunda ujiangalie sasa, Mimi nimepigwa mawe kwa sababu matunda yamewiva au kwa sababu hata nyoka imepanda kwenye mti? Kitu ambacho nataka niseme kwenye mfano huu ni kwamba ukikutana na mtu ambaye anakufariji ndani ya makosa uliyofanya kwamba uko vizuri, hakupendi, anakuchukia, tena ni zaidi ya mchawi. Bwana saidie sana. Watumishi hawa wakajikusanya. Tulikuwa na mtumishi mwingine kwenye ushirika huo, alikuja kutuhubiri siku tulikuwa na mkutano wa vijana mwaka juzi nafikiri. Mchungaji yule akaniambia, Shukuru, mimi nakujua vizuri, ukiendelea kuwa na hao watu watakuharibu, achana nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu yeyote anayekupenda, Mama Samuel, akija kukusema juu ya mambo mabaya uliyoyafanya, msifu Mungu kwa ajili yake. Lakini shida ya kanisa, tunapenda kufarijiwa na tupo kwenye makosa. Halafu yule ambaye anakufariji unamuona ndiye anayekupenda. Bwana tusaidie sana. Amen. Mama Jeni, kama ninakusemaga semaga wakati ninahubiri, sitaki ufanye fujo, ninakupenda upate neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Ngoja niwachekeshe kidogo. Siku ile nilihubiri wakati nimetoka Afrika. Kumbe nilimtaja Mama Jeni bwana. Wakati mwingine kumbe natajaga watu na sijui. Sasa tukiwa tunapitia pitia kule nyumbani kwenye YouTube ya kanisa, nikasema Mama Jeni. Sasa mdogo wangu akasema anakunywaga pombe kidogo. Akasema huyo Mama Jeni ndio mwingine nani? Unamtaja taja kwenye mahubiri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ambayo nataka nizungumzie hapa ni kwamba upendo wa kanisa ambao Kristo haliuleta ni ili tupate uzima. Sura ya 3 ya kitabu cha Yohana. Tunasoma, tunazoea, tunakariri, lakini tunaona nini katika maandiko haya? Nguvu ya upendo ambao umemfanya Yesu atoke. 3:16, mmekariri sana ndio maana sikutaka hata kwenda hapo. Nguvu ya upendo ambao umemfanya Mungu akose salama ni kuona wewe uko kwenye mauti. Hiyo ndiyo nguvu ya upendo ambao ilimfanya Mungu akose salama kwenye enzi yake ya uungu. Akaamua kumtoa mwana wake pekee. Sio tu ili uje hapa kanisani, ili uwe na uzima. Uwe na uzima. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anakutakia uzima wa kimungu ana upendo wa kimungu. Amen. Akikukataza kufanya mabaya, usimchukie. Anakupenda. Sio anavyokutapatapa hapa kila siku. Lakini kanisa tumeibwa zamu na yule mwovu, kwa sababu ni mwizi. Ni mwizi. Nikihubiri mambo yanaambatana na maisha yako, mtumishi, mtumishi, mtumishi. Shida iko wapi? Upendo wa Mungu. Unajua nikija hapa kuhubiri nje ya upendo, nikija hapa kuhubiri nje ya upendo, nitakupoteza. Yaani nikisimama kuhubiri na sikupendi, nitakupoteza. Kwa sababu nitasema maneno ambayo nimegusia engo moja ya kujipendekeza, lakini maneno hayo yatakufanya wewe uendelee kuona uko sawa. Kumbe kwa Mungu umepotea tayari. Mtu mmoja akasema hivi, huu upendo upo hata kwenye maisha yetu. Akaniambia mfano, unajua nini mtu wa Mungu? Kama wale madaktari wamesomea udaktari kwa sababu wapate mshahara, tutakufa sana.
Nikashindwa kumuelewa haraka haraka alivyosema. Tetea hoja yako, kwa sababu sisi tunapendaga mtu wa kusema na kutetea hoja. Sasa unajua mtu wa Mungu, wale madaktari waangalie vizuri, ambao wamesomea udaktari kwa sababu ya kupenda watu waendelee kupata uponyaji, wale huwa wanafanya jitihada ya ziada kwa ajili ya mtu apate uponyaji. Lakini yule ambaye amesomea kwa sababu ya mshahara, yeye huwa hana haraka ya kuhakikisha tu ifanyike vyovyote, ili mradi yeye assignment yake inaendelea. Na ndivyo hata kwa watumishi wa Mungu, ni hivyo hivyo. Amen. Kuna pointi mbili nataka tuende kugusia hapa hapa kwetu tunaposoma hapa. Anasema hivi, upendo uvumilia, upendo ufadhili. Yeye mwenyewe anaanza kutoa angalau tafsiri za upendo, ambapo nguvu mojawapo ya kuonesha kwamba unampenda ni uvumilivu. Familia zisipokaa katika upendo wa kimungu zinasambaratika, kwa sababu huu upendo una nguvu ya kukufanya wewe uwe mvumilivu juu ya mwingine. Haleluya. Unakuwa na nguvu ya kufadhili. Kufadhili ni kumpa mtu kitu kwa ajili ya sehemu ambapo ameshindwa. Sasa unaweza ukaelewa kama vile mtumishi anatuchanganya kidogo, maana huko amesema hata tukitoa vitu ni bure, lakini hapa anasema tena upendo unafadhili. Anataka kumaanisha nini? Kwamba kile unachokitoa utoe kama vile mtu unayejitolea wewe mwenyewe. Usibaki moyoni mwako unahesabu hesabu kwamba nimefanya hiki kwa ajili yao. Mimi nimewahi kuona hata watumishi wa Mungu anasema yule fulani vile anavyohubiri usione tu vile, mimi ndo nimemfanya amefika pale. Sawa, nilikaa kujifunza chini ya miguu yako nikajifunza, lakini kufika nilivyo sio wewe. Maana kuna wengine wamejifunza lakini hawakufika hapa. Hicho ndo kitu tunashindwa kuelewa. Amen. Hausione vile. Anatikisa kwanza mguu kidogo na suti anatikisa. Usione vile. Mimi ndo nimemuinua pale. Chochote unachokifanya nje ya upendo wa kimungu kitakuwa ni msiba wako rohoni. Kwa sababu hicho kiburi kikianza kupanda ndani yako, tayari umetoka kwa Mungu. Roho ya kiburi imeinuka tayari. Na watu kama hao hawezi akaona jipya kwa huyo mtu. Amen. Kuna vijana ambao ninakaa nao kwa darasa kila Jumamosi na Jumapili. Kama roho ya kujiinua na kiburi ya kuona kwamba mimi ndo nimewainua ikisha kaa ndani yangu, wale vijana hata wangehubiri nini, nitabaki ninaona cha mtoto cha mtoto huyo, huyo ni mtoto. Ni shida. Ni shida. Kumbe hata kama nimekaa na kumfundisha mtu huyo huyo, Mungu anaweza akamtumia kwa viwango zaidi ya mimi niliyemfundisha. Haleluya kanisa. Anasema hivi, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Yaani majivuno haiwezi ikaonekana kwako wewe juu yangu, hata kama umenisaidia kwa kitu gani, hata kama umefanya kitu yani ambacho dunia nzima isingeweza kukifanya juu yangu, kama umekifanya kwenye upendo, huwezi ukajivuna juu ya hicho. Na unaona ni kitu simple. Kama hukufanya chochote, maisha yanaendelea. Kama hukufanya chochote na maisha yanaendelea. Muda wangu umeenda, eh? Nataka niende kumaliza.
Naona mke wangu anaanza kuniangalia angalia hapa. Upendo huo huo unatafsiriwa hivi hapa kwenye mistari hii kwamba upendo haukosi kuwa na adabu. Yaani hawe ni mdogo kwako, awe ni mkubwa kwako, lazima utamheshimu. Kama una upendo juu yake, lazima adabu inakuwepo. Adabu sio ya kulazimishwa na mwingine. Jamani, tuwe na adabu eh? Hiyo itakuwa sio adabu ya kwenye upendo, ni adabu ya kutishiwa. Amen. Hadini. Adabu ikiwa kama anakutishia, hiyo sio hiyo. Basi ananiangalia. Haukuwagi natishia? Kama adabu itakuja kwa sababu ya vitisho, hiyo ni nje ya upendo. Na kwa tafsiri nyingine, hiyo sio adabu, huo ni woga. Unamuogopa, haumpendi. Unajua mtu unayemuogopa unamsema vibaya huku, lakini huku unanyenyekea kwako. Huko ndiko kumuogopa mtu. Kama unamsemaga mtu vibaya nyuma ambapo hayupo, alafu ukija kwake unaanza kulifanya kwamba una upendo kwake, ujue unamuogopa. Hauna adabu juu yake, bali ni woga. Bwana tusaidie sana. Sita inasema kwamba upendo hauoni uchungu. Upendo hauoni uchungu. Hauwezi ukaona uchungu juu ya mtu uliyempenda, kwa sababu nguvu ya upendo unafunika uchungu wa mabaya aliyokufanyia. Dada mkubwa wa wadogo zake, kuna swali pale eh? Kwenye nyumba zetu, ndani ya kanisa, kila wakati hapa mchungaji mara kwa mara anasemaga, na mimi ni mwanadamu, kuna wakati ninaweza nikafanya kitu kibaya kwako kikakuumiza. Amen. Mara nyingi anasemaga hivyo. Lakini kama unampenda na ameshafanya jambo lililokuumiza, upendo unakuwa na nguvu ya kutuliza ule uchungu. Unajua, tukihubiri na kufundisha haya mambo, naona mioyo ya watu hapa wengine wanasema hiyo haiwezekani. Naona mioyoni tunasema wapo hapa. Wapo hapa. Wanasema mtu wa Mungu, hiyo haiwezekani. Lakini ndio upendo wa kimungu sasa. Unajua kitu ambacho tunasahau ni kwamba Mungu alichokuwa anataka kwetu ndani ya maisha ya hapa duniani, alikuwa hataki tuone baya katika kila jambo lolote linalotokea kwetu. Alikuwa hataki tujue mabaya katika kila jambo linalotokea kwetu. Na ndiyo maana pale palikuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haikumaanisha kwamba mwanadamu hakuwa na mema. Mema tayari yalikuwepo, kwa sababu mema yote Mungu alimwandalia na kumkabidhi. Lakini ndani ya kujua mabaya ndiko kuna shida. Sasa upendo wa kimungu unaturejesha kwenye Eden. Amen. Upendo wa kimungu unaturejesha kwenye Eden kwamba hata kama kuna baya hapa, tusilione baya, tunaliona halina shida. Mfano wa mtoto mdogo, unaweza ukampiga hapa, wewe huyo huyo uliyempiga tena ndo unambembeleza tena, na kifuani kwako anakaa. Amen. Unaweza ukamwahidi pipi, huyo huyo uliyemwahidi pipi unakuja mikono mitupu tena anakufurahia.
Wale wako ni ahidi mimi sasa, kama haitakuwa deni mpaka kifo. Kwa nini Mungu alitaka kwamba sisi kila jambo linapotokea liwe jema? Kujua mabaya ndiko kunaleta shida. Kwa hiyo nguvu ya upendo wa kimungu ndani ya kanisa leo unafunika mabaya niliyoyafanya kwako. Nafunika mabaya. Haleluya. Lakini upendo pia unavumilia. Uvumilivu umetoweka ndani ya kanisa. Uvumilivu haupo. Na hii inaashiria wazi kwamba upendo wa Mungu haupo kwetu. Tumeuanza mwaka mwingine. Lakini mimi napendaga kusema kwamba tunafurahi kuanza mwaka na tunafurahi kumaliza mwaka, lakini Mungu anayo kalenda yako tofauti na ile unayoiona ya maisha. Kwa sababu hizi zote kalenda tunazotembea nazo zimetengenezwa tu na wanadamu. Ila hipo ambayo Mungu ameipangilia ndani ya maisha yako. Fikiria. Fikiria sehemu ambayo umepoteza upendo wa kimungu maishani mwako, juu ya familia yako, juu ya kazi ya Mungu, wewe na watumishi wengine, wewe na ndugu zako katika Kristo, wewe na majirani na kila mtu yeyote. Upendo wa Mungu unatuelekeza katika kupata uzima. Kanisa, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo imekuwa ni siku nyingine ya kuturudisha tena. Imekuwa ni siku nyingine ya kututengeneza tena. Nimeyafanya mambo ngapi mabaya kwako? Je, una upendo na mimi? Rudi kwenye neno. Sisi wahubiri, ni huduma ngapi tumezifanya kwa emotion ya kuangalia watu wanione bora? Tayari umeenda kinyume na upendo wa kimungu. Ni bora turejee katika kuyafanya yote ndani ya upendo wa Mungu. Najua yanauma ambayo tunatendeana, lakini ilikuwa ni sababu ya Yesu kukaa kwenye maombi ili sisi tuzidi kuwa na umoja. Umoja wetu sio kukaa tu kanisani hivi. Neno moja ndilo linalotakiwa tuzingatie kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Sijajua kwa nini Mungu ametaka haya mambo mawili niyazungumze mbele zenu. Naliwaambia kwamba kuna wakati mimi kama niliyeitwa na Mungu, kuna wakati ninakaa ninaandaa. Hiyo siwezi nikakuficha. Ninaandaa kama mwalimu. Lakini kuna wakati ninaweza nikaandaa, lakini nikaja kusema na wewe tofauti kabisa. Hayo yanakuwa ni makusudi ya Mungu kwako wewe kama kanisa.
Na mara nyingi muwe mnaangalia wakati nimekuja na daftari yangu naenda na vipengele vipengele, ujue huyu aliandaa huyu, hata kama niliomba Mungu lakini ujue huyu aliandaa. Lakini neno linapokuja kutoka Mungu anayasema yaliyo yake mwenyewe, tofauti na maandalio ya mwanadamu. Kuna sehemu Mungu ameona ndani ya kanisa udhaifu juu ya upendo. Tumehubiriwa sana, tumesema sana, tumefundishwa sana habari ya upendo, kama nilivyosema tangu mwanzo, hata kwenye jamii. Angalia ndani ya maisha yako, kuna wakati umewachukia watu wengi waliokukataza mabaya uliyokuwa unafanya. Kumbe ni upendo wa kimungu uliokalia ndani ya yule mtu. Unamuona adui, unamuona mbaya. Kuna wakati mtu amekuelekeza ambavyo ungetakiwa kufanya, unamuona adui, unamuona mbaya. Lakini si hapo tu, unamchukia maisha yako yote. Wakati mwingine mnaweza mkakutana tu mnasalimiana, lakini kumbe hamna upendo. Kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kuna mambo yametokea yasiyo mazuri, yasiyo sawa, ambayo yametufanya kufarakana. Lakini nimeanza na kusema kwamba undugu haufi, ila bahati nzuri wale ambao wasiokoka ndio wanakaaga na viapo vya mpaka kufa, hatutaonanaga. Ila sisi tuliokolewa na Kristo tunahifadhiwa na upendo wa Mungu, ambao ni upendo unaozuia kuona mabaya katika mabaya yaliyotokea. Kuna jeraha unalo, kuna jeraha unalo, na kuna wakati umesema sitaachilia, sitamsamehe, na kuna wakati umesema kwamba hata nikimsamehe basi tu. Kuna wakati umesema kwamba siwezi nikakutana na mtu fulani, na mwenyewe unajua na moyo wako na maisha yako na Mungu wako. Ila Mungu wetu ni wa neema, ameleta neno hili tuweze kupona tena, tuachilie mizigo iliyokaa ndani yetu juu ya wengine. Upendo wa kimungu tu apply ufanye kazi ndani ya maisha yetu. Ndoa yako itakuwa imara ukienda ndani ya upendo wa kimungu. Familia yako itakuwa imara ukienda ndani ya upendo wa Mungu, kwa sababu neno limesema kwamba upendo wa Mungu hauoni mabaya. Ukiona mabaya juu yangu ujue haunipendi. Naomba kila mmoja wetu kusanya moyo wako, useme na Mungu wako, useme na Mungu wako, useme na Baba. Kuna wakati unaweza ukataka kuachilia moyo wako, unataka moyo wako unataka kabisa usamehe, lakini ukiangalia yale mambo uliyotendewa unaona ni makubwa sana, ni kama vile hauwezi ukasamehe. Lakini upendo wa kimungu una nguvu kuliko lile baya ulilofanyiwa. Upendo wa Mungu una uwezo kuliko yale uliyotendewa. Naomba ukusanye mawazo yako, uelekeze kwa Mungu. Huu ni muda wa wewe kusema na Mungu, sio muda wa kumwangalia aliye karibu yako, sio muda wa kumshangaa mwenzako. Naomba wimbo kidogo. Sio muda wa